Okay, kuna video yenye nimewachilia saa hizi, nikaelezea venye kumeharibika especially kwa sisi tunatupa matakataka, na nikamwambia kuna audio nilikuwa nimetumiwa, lakini mwenye audio hakuwa amenikubalisha kuileta Rimright kwa Rimright, lakini nimeongea na yeye na akanikubalisha juu sasa akinipea hii audio, hata nikiongea tu bila audio wengine hawataamini, na ndio maana nimeongea na Kiswahili ndio kila sisi tusikize, juu hapa tuko mchanganyiko, tuko na wenye hawajui Kikuyu, tuko na wenye hawajui Kiswahili. Sasa hii record nataka kuirelease ndio tujihadhari sana tukienda kutupa matakataka, especially sisi tunatupanga, sio wote wanaendanga kutupa. Kwanza wenye wanaendanga usiku, hebu sikizeni hii audio, sikizeni. Leo nimeongea na Kiswahili, nataka hii ifikie kila mtu. Sisi wote tujihadhari. Stay tuned.
Mambo zenu. Mimi niko na kitu nataka niwaambie tafadhali. Hata sijui nianzie wapi. Mnajua nyinyi, mnajua kuna watu wanatekwa, wanaibwa. Kuna watu wanaibwa. Kwa hivyo kama mnaenda kutupa takataka, tafadhali nendeni time za mapema mapema. Kama kuna mtu huwa anaenda kutupa takataka usiku, usitoke usiku kwenda kutupa takataka. Kuna huyu mtoto wa madamu wangu hapa, mfanyikazi wake ameuliwa. Ni Muganda huyu msichana. Huwa anakuja naye hapa mara moja mara moja. Jana alikuwa ameenda kutupa takataka na usiku kitu kama saa 4 alikuwa ameshafunga kazi. Venye huyu mtoto wa madam venye anaelezea, alikuwa ashafunga kazi. Sasa akaenda kutupa takataka saa 4. So unajua sasa kama huyu madamu anajua ashafunga kazi, huyu ameenda zake kulala. Sasa hata hakushughulika kumuita. So alipoamka kitu kama saa 5, yataka kutengenezwa breakfast, yuangalia nyumba bado haijasafishwa. Akamuita, akaenda chooni hayuko, akapanda huko juu hayuko, akamwangalia kwa rumu yake hayuko. Mpaka baadaye sasa kitu kama saa 7, ile time, hata si saa 7, ile time watu wanaenda kuswali, msichana amepatikana, amekatwa shingo, ametolewa macho. Tuweni makini, tuweni makini. Nasikia kuna watu wanateka watu, na wakikushika hivyo wanakutoa sehemu zako, macho, figo. Huyo msichana mpaka saa hii amekufa. Wewe tuombeaneni. Mi hata sijaamini. Mtoto wake amekuja hapa kwa mamake. Amekuja, haya, wakashikana na mamake na ndugu zake wa kiume, wameenda polisi. Hadi saa hii ndo wanarudi. Tuweni makini tafadhali, kama mnaenda kutupa takataka, hata hayo mapema tena, kama mnaenda kutupa takataka, angalia, uangalie.
Ni kitu ilifanyika jana.
Ndeto ihana ũguo, mambo iko hivyo. Mam, sijui tufanye nini, sijui tufanye aje. Tuombe kabisa juu lazima tutupe hizi matakataka. Tutafanya nini sisi wenye tunaendanga kutupa matakataka? Tutafanya aje? Mungu tu atulinde juu tutafanya aje? Na ndio maana mnaonanga mimi naendanga mbio narudi mbio.
Kurisk maisha hapa kwa hii Gulf ni wewe mwenyewe tu, utapotea tu bure. Hapa hakuna mtu wa kutushughulikia. Sasa hata kama ni hao waiguru wake watashughulika aje? Sasa ni washughulike mwili ende nyumbani. Hakuna kitu ingine. Nimestuka, nimeshangaa na nimesema ni lazima ningeongea hii. Juu watu wanaonanga tu nikikimbia kama mimi ni kamwenda. Mimi sio kamwenda. Na kuanga na akili timamu kabisa. Ni kuelewa hapa ni wapi. Na kuelewa ukishikiwa na huku nje, hawa watu kabla wajue wanaweza kaa sana bila kujua. Na wataweza fikiria maybe umetoka huko nje kufanya kazi huko nje, wanajua kuna hizo makemboys na kutofanya kazi huko, kupotea kwa nyumba zao. So kabla wajue umeenda kuuliwa, ita take wrong. Oh my God, Mungu tu tusaidie. Mungu tu tusaidie. Hatuwezi bila wewe. Hatuwezi bila yeye. Let us to join tu mikono yetu tuombe tu. Nimesema lazima nitaweka hii audio. Hata nimeongea na huyu ameniwekea, nikamwambia sasa lazima tuwe, kama ni mnataka tusaidie watu lazima tuwawekee, ndio kila mtu ajue style zake za kwenda kutupa matakataka. Ni kwenda mbio unarudi mbio, enda mbio unarudi mbio. Sasa huyo mtu hata kama anataka kukushika anaweza shindwa. Juu we uko hivi pipi kwenda kuweka pu rudi. Afadhali uambie wewe ni mjinga. Wewe sio mjinga, unajua mahali uko. Huku tuko on our own risk. Oh my God. Aya, wewe ndio utajipanga utakuwa ukitupa matakataka aje. Sikiza hiyo audio itakusaidia. Mimi naitwa Tata wa Gulf na ni lazima nikisikia kitu itawasaidia, lazima niwekelee. Iwe nini ama nini, I cannot stop. Juu tutasaidiana.